Tulipata nafasi kubwa sana ya kuwasikiliza wajane wengi, na hii inatokana na wajane wengi, wakina mama wengi kufuatilia mali za waume wao kwa muda mrefu bila mafanikio. Mimi kama mkuu wenu wa mkoa sikuona vyema tukio lile liwe ni tukio. Niliangalia mapungufu yako wapi ili tuimarishe mfumo wetu na watu wapate haki zao. Tumepitia sheria zote za mirathi. Sheria ya mwaka 1865 ambayo ndio tunatumia mpaka leo, iliyokaa zaidi ya umri wa miaka 100. Sheria hii ipo kabla hata hatujapata uhuru, maanake tuliazima kutoka India. Tumepitia sheria ya kimila tangazo namba 463, sheria ya mwaka 1963. Tumepitia sheria ya mtoto na haki zake, sheria namba 21 ya mwaka 2009. Tumepitia sheria ya ndoa kepu namba 29, sheria ya mwaka 71 na mabadiliko yake mwaka 2002. Tumegundua sheria hizi pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna baadhi ya mambo yanasigana yanayopelekea wajane wengi kuendelea kupiga matai mahakamani au kuwa na migogoro isiyokuwa na mwisho, na hatimaye watu kupoteza haki, watoto kubaki wanahangaika na mwisho wa siku kuwa na mateso makubwa. Moja ya eneo tulilolibaini ni kwamba mwanamke